Karibu Tuzo Online.
Yes, klabu ya Simba baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hivi sasa wanarejea kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League na wakiwa chini ya kocha mpya Thierry Hitimana ambaye huyu anachukua mikoba ya Didier Gomes da Rosa waliyekubaliana kuachana kiwema na kila mtu akipenda namna ambavyo kocha huyu ameondoka, huku akizungumza mema kuhusu klabu hiyo, lakini pia uongozi ukimwacha vema. Sasa Thierry Hitimana leo ana kazi ya kupanga kikosi chake hatari kabisa kitakachoivaa timu ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na hapo jana alizungumza kwamba hawajapata muda wa kutosha sana kuandaa kikosi chao, lakini ana imani wana kikosi kipana ambacho watakitumia vema. Lakini pia utakumbuka Erasto Nyoni amewaita mashabiki na kusema yaliyopita si ndwele. Simba itaendelea kuwakosa baadhi ya wachezaji kama Tadeo Lwanga aliyepata majeraha siku ya Jumapili kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini Sako alianza mazoezi mepesi pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu ambao hawa walikuwa na majeraha toka mwanzo. Sasa tunakusogezea hapa kikosi matata na mfumo ambao atautumia hii leo Thierry Hitimana kwa mara ya kwanza kabisa akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Simba akirithi mikoba ya Didier Da Rosa kwenye kikosi hicho cha wana Msimbazi. Mchezo dhidi ya Polisi Tanzania utafanyika majira ya saa 1 za usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikosi ambacho atatumia, tuanze na mfumo ambao atatumia. Na siku za hivi karibuni Simba wamekuwa waumini sana wa kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yaani mabeki wanne, viungo wa ukabaji ambao ni double pivot wawili pamoja na viungo wa ushambuliaji watatu, huku mshambuliaji akiwa mmoja pekee ambaye anamaliza pale mbele. Sasa tuanze na golini. Golini hilo halina ubishi, licha ya kuwa alifanya makosa ya kizembe sana kwenye mchezo uliopita. Aishi Manula anabaki kuwa chaguo namba 1 katika kikosi cha Simba akisimama katika milingoti mitatu. Ea Manula huyo. Beki ya kulia Shomari Kapombe, na huyu ni moja ya beki bora sana Tanzania kutokea upande wa kulia, fullback ya mpira hii Shomari Kapombe, lakini pia ni nahodha msaidizi katika kikosi hicho cha klabu ya Simba. Huku upande wa kushoto mzee baba Zimbwe JR Mohamed Hussein, yeye anabeba mikoba yake akiwa amejihakikishia sana namba kutoka upande huo wa kushoto kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionesha siku za hivi karibuni. Beki za katikati Wawa pamoja na Inonga wamekuwa na pacha nzuri sana, lakini makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Jwaneng Galaxy yatafanya mmoja wao kupumzika na kumpisha Onyango ambaye huyu alifanya kazi kubwa sana msimu uliopita, hivyo atacheza na Pasco Wawa katika eneo la beki 4 na 5 kuhakikisha wanamaliza kazi pale eneo la ulinzi. Viungo wa ukabaji wawili baada ya Tadeo Lwanga kuumia kwenye ule mchezo, hivyo nafasi yake anaanza kurudi Mzamiru Yasin, kiungo punda huyu wa klabu ya Simba akicheza na Sadio Kanouté hii leo wakiwa kama viungo wa ulinzi kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuhakikisha wanalinda, lakini wanapeleka mashambulizi mbele. Lakini hawa wote wawili ni aina ya viungo ambao wana kama aina moja hivi ya kucheza, hivyo kama Jonas Mkude atakuwa yupo fiti, ni vema akaanza na mmoja kati yao, kwa sababu hawa wana tabia ya kuondoka sana kwenye eneo la ulinzi. Hata ukitazama goli ambalo lilifungwa kwenye mchezo uliopita wa Jwaneng Galaxy dakika ya 86 ni kwa sababu Sadio Kanouté na Erasto Nyoni walichelewa kurudi kwenye eneo la kiungo na kuacha mabeki wakiwa wanahadaika peke yao. Hivyo katika eneo hilo watacheza Sadio Kanouté na Jonas Mkude ama Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, viungo wa ushambuliaji watatu hawa. Playmaker ni kama kawaida master wa soft touch Rally Bwalya, yeye akiwa juu ya double pivot hii kuhakikisha ana initiate mashambulizi kwenda kwa mshambuliaji wa mwisho, wakati winga ya kushoto akitokea mzee wa kukera Bernard Morrison. Jumapili alikuwa na kiwango kizuri sana, lakini alikuwa anacheza na akili za mashabiki sana, hivyo wakasababisha kukosa nafasi nyingi za wazi na yeye akiona kama wapo kwenye wakati mzuri zaidi wa kushinda. Winga ya kulia Dilunga naye aliumia kwenye mchezo uliopita, hivyo hii leo itakuwa ngumu na hakuna taarifa rasmi ambayo imetoka kama amekwisha pona ama la. Hivyo kwenye eneo lake hili anaweza kuanza Duncan Nyoni ama Peter Banda, kwa sababu Dilunga alikuwa amekwisha jihakikishia nafasi, ila kwa majeraha ambayo ameyapata itakuwa ngumu kwake kuanza. Lakini usisahau kuna Yusuf Muhiru Valentine naye anaweza kutokea kwenye nafasi yake hiyo, huku mshambuliaji wa mwisho baada ya Boko kuondolewa dakika zile za mwisho kwenye mchezo uliopita, Meddie Kagere anaweza akachukua mikoba yake leo kuwa kama mshambuliaji kiongozi pale mbele kwenye kikosi cha klabu ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Kwenye bench kama kawaida, Beno Kakolanya, Erasto Nyoni na Israel Patrick Mwenda wakiwa katika eneo hilo, kina Peter Banda wanasubiri kuona yule ambaye atakuwa anafanya vizuri basi ataendelea kucheza, yule ambaye atafanya vibaya wenyewe watakuwa tayari muda wowote kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kufanya kile kitu ambacho mshabiki ama wadau wa Simba wanatamani kukiona kwenye timu yao. Bila kusahau Polisi Tanzania kwa hivi sasa ndio timu ambayo inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza michezo mitatu ikiwa imeibuka na ushindi kwenye michezo yote mitatu, wana pointi 9 sawa na Yanga, lakini wao wana faida zaidi kwenye uwezo wa magoli ya kufunga na kufungwa wakiwa wamefunga magoli matano. Waliifunga Azam 2-1, wakaifunga KMC 2-0 na wakaifunga Ruvu Shooting bao 1-0. Hivyo wana uhakika kufunga takriban katika kila mechi na wana wastani mzuri kweli kweli wa kufunga. Mbele pale wakiwa na Vitalis Mayanga ambaye amefunga mabao matatu akiwa ndiye kinara wa ufungaji mpaka hivi sasa akiwa na mabao yake matatu kwenye mechi tatu. Sio mchezo hiyo kwa mchezaji mzawa kwa hivi sasa kuwa na idadi hiyo ya magoli na akiwa kwenye kiwango bora sana. Lakini katika eneo la safu ya ulinzi Polisi wamekuwa wanacheza vizuri sana kutengeneza mashambulizi yao, wanakuwa wanaelewana vizuri, wameanza vizuri sana ligi kwa msimu huu. Moja ya kitu ambacho watu wengi walicheka sana ni tweet ya admin wa Ruvu Shooting wakati mchezo unaendelea dakika za mwishoni hivi, akaandika hawa Polisi Tanzania wanakuja kama nyuki kwenye lango letu, utafikiri hawajapata bao hivi. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani Polisi Tanzania wamekuwa kwenye kiwango bora sana kwenye msimu huu ulivyoanza. Hivyo sio wa kuwachukulia poa, tusubiri kuona nini watakifanya kwenye mchezo wa hii leo. Andika maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.